Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri.
Nataka tuongelee sasa kitu ambacho leo ndo tumekileta hapa, ambalo ukiangalia hapa tuko Nairobi, na Nairobi kama wanavyosema wenyeji wa hapa, hili ni shamba la mawe.
Yeah. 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 Shamba la mawe.
Sasa Brima, nawe ukaja na album ambayo inaitwa Shamba la Mawe.
Eh.
Hebu tueleze kwanza kuhusu hii Shamba la Mawe.
Mm.
Kwa nini kwanza Nairobi inaitwa Shamba la Mawe? Au kwa sababu hapa kila mahali nikiangalia hapa ni mawe mengi au vipi? Mbona mimi naona magorofa huku bro?
Unaweza interpret hivyo ni magorofa, lakini yani ukweli wa hiyo jina ilikuja kwa vile ni kusema vile Nairobi ni kugumu ama vile watu ukaribishwa town.
Ndio. Ndio.
Unapata kuna maconmen, kuna mambo mingi wizi, yani mambo nyingi za kikorakora vile ndo zinafanya Nairobi inaitwa shamba la mawe.
Ndio. Sawa.
Yani ni kama watu wakitoka mashambani kule wanalima vyakula nini, ukuja Nairobi ni mawe ndo iko, hakuna
Yes. Hakuna mashamba hapa. Mwanzo utalima hapa, utalima hapa, utatoa wapi ardhi yako ya kujilimia? Na vibali pia nafikiri pengine vitakuwa vinahusika husika.
Exactly, hakuna shamba ingine.
Ehe.
So ndo ile hata kwa kimombo wanaita concrete jungle.
Yes.
Sasa hiyo ndo shamba la mawe, lakini sasa Nairobi inaitwa hivyo sana kwa vile ya zile ma con mascam nini hutokea hapa Nairobi.
Yes. Na kabla hatuja delve deeper huko kidogo, nirudi nyuma kidogo, kuna album au EP nimesahau kukuulizia. Kuna hii EP ya mmefanya pamoja na Fikrah Teule, Sauti Zetu.
Yeah. Sauti Zetu.
Yes, hebu igusie hapo kidogo alafu twende mbele tena. Tunaona maana hiyo EP pia ina umuhimu wake kwenye sanaa yako.
Ni background kuanzia Happy Hour Buffet kaingia Kiswahealing, kumaliza Kiswahealing nikafanya Sauti Zetu.
Ndio. Ndio.
Pale ilipata kama Gitonga Mkira, my other counterpart kwa Maovete amesafiri, na nikakuwa nimebaki bila nini, bila band kwa ufupi.
Ndio. Yes.
Na kwa Donokas wakati yule tumefanya Donokas Cyphers, pia videography nimesahau kusema nimepiga hizo video za Donokas kadhaa, watu wa check out hip hop kuruka.
Yes. Ndio.
So baada hiyo episode 5 tukakutana na Fikrah Teule pale. So nilimfuata kule Mombasa kushoot.
Mombasa, yes. Nakumbuka ulienda kushoot kule.
Nikaenda nikashoot, then nikawa tumeongea nini, si wote tumependa hip hop, ikakuwa vipi tunaweza fanya nikamwambia tufanye kitu nini.
Ndio.
So nikamwambia siku yote atafika Nairobi aniambie, mimi niko huku ndamjulisha nini tufanye kitu. So aka vile alikuja, si ikakuwa tukakuja Truce, tukasikiza beat kadhaa nini, so tukaanza kazi, tukapiga, I think tulifanya kwanza ilikuwa Ban, hivyo hivyo tukafanya na Neymar Ban, tukafanya after hiyo akaenda akaita Harikimani na Ares, wakafanya hii Sauti Zetu, hiyo ndio ikatoa hiyo title Sauti Zetu.
Ndio. Yes, zetu.
Alafu sasa baadaye tushamaliza hizi track zote, tumefanya mpaka na Elnes ile Watanabe, tumefanya na Kila Loop ile Betalan, tumefanya na Nguchi P ile Waandishi, hiyo ndo my favorite track kwa hiyo album.
Ndio. Ndio. Ndio.
And tukakuwa tumemaliza, then tunataka tuite nini album.
Ndio.
So tunaona Sauti Zetu ina carry hiyo uzito.
Ina uzito fulani, yeah.
Lakini sasa tukasema tuite Fikrah Teule na Brima Maovete ndio Sauti Zetu.
Sauti Zetu.
Ni kama vile Mos Def na Talib Kweli, ma hip hop head wanaweza jua Black Star.
Aha. Yes, yes. Black Star, yes.
Na sasa nimesikia kuna ingine We Are Forensics inatoka, hii ni Alchemist na Mos Def wame announce Are Forensics.
Okay. Yes, hiyo nilisikia wameannounce kuna album yao mpya inakuja.
So it is the same concept.
Yes.
So tulifanya na Fikra, ni brother mtrue sana, conscience sana.
Yeah, shout out kwake, ana albums Mbili, ana more than ana three albums nafikiri mpaka sasa, na zote ni nzuri, ni deep conscious hip hop yule.
Deep deep sana. Pale tumefanya video kadhaa zimetoka, lakini last year mwisho wa mwaka tulifanya Revolution, which inatakiwa itoke this year.
Ndio. Yes. Ndio.
Funny thing is, tukianza hiyo album ni hata kabla Gen Z, kabla all this, but all the message inaongea kwa Sauti Zetu ni zile zile vitu Gen Z walienda ndo wanaongelea.
Yes. Yes. Ambazo ndo wana kwa hivyo ilikuwa kama ilikuwa prophetic fulani hivi kinabii.
So exactly, yeah, na ni timeless music cause itaendelea kutetea the struggle, ndo hizo Sauti Zetu.
Ndio.
Yes.
Basi sasa turudi mbele sasa pale tuko pale shamba la mawe, kwa sababu tumesema Nairobi ni shamba la mawe.
Yes. Yeah.
Hapa wewe hakuna shamba la kulima, ni kulingana na ugumu wa maisha huku, lazima utafute kwenye hii cement, ili shamba la sementi hapa uchakarike, upige kazi ndio uweze kujilisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini sasa wewe ukaamua kuita albamu yako Shamba la Mawe?
Ilikuwa na inspiration nyingi. Ya kwanza ni kwa vile mimi ni mkazi wa Nairobi, nimezaliwa Nairobi na Nairobi tu ndo najua, sina ushago ingine, hapa tu ndo najua.
Ndio. Ndio.
Sasa born here here.
Born here here. Ehe.
Sasa hiyo ni number one, napenda huku ndo mashambani kwetu.
Ndio.
Haya, number two, kuna hiyo idea ya vile kuna Nairobi inajulikana.
Ndio.
Nikasema hiyo ni idea nzuri kuita tu, badala ya kusema ni Nairobi iitwe hivyo.
Yes, ito Shamba la Mawe.
Yes. Number three, nilitaka ile album cover ikae vile inakaa, iko na skyline ya Nairobi na mimi.
Ndio.
Hiyo iko inspired na Illmatic ya Nas.
Maana alikuwa amekaa pale kwa ukuta fulani juu kashika maua.
Alafu the city.
Yes.
Sasa hiyo ndo ilikuwa my inspiration.
Yes.
So nilitaka ni represent Nairobi kwa vile kwa hip hop wasanii wengi wale muko wanawapenda kwa lazima wa represent their city mahali wanatoka.
Aha. Yes. Ndio.
So mi nataka ku represent Nairobi on a bigger platform, whether ni Kenya, whether ni Africa, whether ni internationally.
Yes. Ndio.
So nataka nitambulike kama artist wa Nairobi. So nilitaka nitumie hiyo, but nikaona Nairobi watu hata warumba wanatumia hivyo. So nikasema wacha nitumie ubunifu fulani niitumie Shamba la Mawe.
Yes. Kwa hivyo ndio fulani ukaita Shamba la Mawe. Yes.
Alafu another thing pia kuna hiyo imefika, nimefanya hizi album zote na bado sijapata mazao. So unaekelea, unawekeza, unawekeza na bado sija, even my own projects zile nimefanya executive production, zile nimefanya all these things, yani all these efforts, hata Donokas bado hatujapata hela.
Yes. Yes. Yes, yes.
So ni kama ni shamba unalima tu na
Lakini bado hajaanza kukupatia matunda.
so nikasema ni kama joke fulani kusema hii ni shamba la mawe bana, haitoi.
Haitoe, haizalishi, hakuna mazao.
So pia hiyo ilikuwa another idea.
Yes.
So ni ideas kadhaa zilikuwa piled up pale, na the most important sasa ni hiyo kuichukulia kama ni mawe as misingi ama foundation ama the building blocks.
Ndio. Ya kujijengea kitu fulani au ya kujijenga.
Ikuwe constructive. You need the cornerstone, you need the bricks, you need the pillars.
Yes.
Sasa nilichukulia hivyo. That's my favorite definition ya
Aha. Kwa hivyo unapata kwa hili shamba la mawe ambalo ni gumu, ambalo tunasema kuwa vitu ninio unalima lakini haupati matunda, ila ukizidi kutumia hayo mawe bado unaweza ukajijengea msingi fulani na ukaweza kunufaika na ukaweza kujengea kitu kutoka kwa unachokifanya.
Yeah. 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 Kabisa. Unaweza tengeza kware kama haitoi matunda, unatoa unaitengeza kware.
Yes. Ninio mawe unayauza basi unapata na kitu.
Kabisa.
Yes, na hii album ningependa kujua pengine ilifanyiwa usimamizi na mtayarishaji gani? Sawa.
Yeah.
Chini ya producer nini studio yenyewe inaitwaje?
Yeah.
Sawa. Ngoma ziko pale ni ngapi? Na pia pengine wasanii ambao umefanya nao kwenye hii album.
So Shamba la Mawe imekuwa produced by EMN Beats.
Ndio.
Huo ni jamaa wangu anaitwa Eriko.
Ndio.
Studio yenyewe ni Hidden Vibes.
Ndio.
Executive producer ni mimi kama kawaida.
Sawa.
Na pale tumefanya track 9.
Sawa.
Intro tumefanya na Young Dana.
Yes, dada Yungdana ambaye pia sisi tushafanya naye kazi kwa albamu yetu ya Uchafushaji.
Kuna Usi Give Up nimefanya na Peter Wafuru ambaye tumefanya naye pia Donokas.
Yeah. Doka Cyphers, yes.
Kuna Kazi ni Kazi tumefanya na another legend MCK na Kitusua.
Yes, ndio.
Kuna Mama nimefanya na NMR, and hiyo hata video imetoka, iko kwa YouTube, unaweza kuiona.
Yes. Ndio.
Then kuna ya mwisho nimefanya na Plate Mdaijasho na Bad Ngundo kutoka Tanzania na Kitusua.
Yeah, kutoka Tanzania na Bangundo. Yes. Safi sana.
So hizo ndo ma collaboration pale.
Yeah.
Then pia kwa Mama, ule kijana wangu anaitwa Q ameweka Maovete Neymar ni ule dogo.
Ah, yes, nimesikia ndio ikianza.
So nampa tu shout out.
Yes, shout out kwa Dogo. Nakumbuka wakati tukitengeneza hii Donoka Cypher, alikuwa anapenda sana kikao, alikuwa anapenda yuko pale, unaweza kufikiri yuko komitia ya Donoka Cypher, anataka asikie members wanavyochangia.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo naona tumepata mwana hip hop pia, pengine atakuja baadaye aje achangie changie kitu.
Ule.
Safi sana. Na hawa jamaa wa EMN Studios na huyu EMN, huyu producer na hii studio unasema inaitwa Hidden Vibes, pengine wanapatikana wapi?
Hidden Vibes.
Unajua unaweza pata watu wanaweza kusikia hizi kazi wakataka kujua huyu jamaa anapatikana wapi, na wakitaka ku reach out kwake ili pia waweze, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa kando, kaniambia huyu producer yeye huwa hasample midundo, yeye midundo yote anayotengeneza kutoka scratch. Na hawa wajua watu kama hawa ni watu wadimu, pengine watu ambao wakitaka kufanya naye kazi watampata vipi?
Ako Kitengela ndo studio yake, na uki ni hashtag ama ni DM na connect, ye mwenyewe ni Hidden Vibes, so kumpata sidhani mtandaoni utampata, lakini uki reach out kwangu ama kwa Kitusua, yeye ndo amefanya Makaliman, so uki reach out kwa Kitusua ama reach out kwangu tutakuconnect.
Ndio. Ehe. Yeah. Ah. Ndio. Safi. Okay, tukienda sasa kwa hizi tracks. Ngoma ambayo nimependa inapokuja kwenye uthubutu ama utofauti kwangu ni ngoma ambapo umemshirikisha Plate Mdai Jasho na Bad Gundo ambaye inaitwa Rudi Kundini, na hii ni kutokana na kuwa kwa hii miradi yako ya nyuma ambayo wacha hizi single, kwa hizi album sana sana ulikuwa una deal na wasanii kutoka hapa Kenya, ila kwenye hii album naona sasa ukawa umevuka boda, umemshirikisha Plate Dai Jasho ambaye tumetoka naye eneo moja kule Tanzania, Geita, na huyu Bad Gundo naye ni jirani ametoka Kahama.
Geita.
Unajisikiaje kuweza sasa kufanya kazi na watu majirani zetu hawa kutoka Tanzania?
Ni raha sana, ni raha sana kwa vile mi natambua Tanzania, hip hop ya Tanzania, na huwa natamani sana niweze fika kule Arusha, muskia tu Arusha nini hip hop nini.
Ndio. Ndio, jamaa za Chuga kule, Arachuga.
Huwaga nafurahia sana kusikia hivyo kwa vile kule hip hop wanapiga si mchezo.
Ndio. Yes.
So kupata fursa kufanya na wasanii wa kule, sasa nimefanya nadhani na wanne, kuna Plate Mdajasho, Bad Ngundo, kuna Stan Rhymes, hata Sela Ninja na Boinamio.
Sela, Stan Rhymes, kuna Sela Ninja.
Kwa hivyo Tanzania tumejikita.
Yes. Oh, yes, safi sana.
Shukran sana kwa Micshariki Africa.
Oi, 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 oi.
Hizo connection zime at least tunasambaa muziki yetu inafika huko.
Ndio. Yes. Kwa hivyo unapata kule, ndio vile unavyosema unashangaa kumbe Boenamio anakujua, lakini wewe unafikiri unajulikana tu hapa kwenye shamba la mawe.
Hapa tuna kumbe message imefika huko.
Ehe, kumbe tayari umeshavuka boda bila passport.
Hivyo hivyo kabisa.
Ndio hivyo.
So nafurahia sana kuwork na watu wa TZ.
Ehe. Yes.
Na ni hivyo tu, mi kwangu hiyo naichukulia kama international collaboration, na nataka tu niendelee hivyo na nifanye tu na yani nchini, yani kote kote Afrika nini.
Ndio. Yes.
So nilikuwa na wa challenge hata kwa Donokas tujaribu tupate watu Uganda, Rwanda, Burundi, hivyo hivyo tuendelee kushirikia kwa sababu hivyo ndo mziki ina grow.
Yes, sawa. Yes. Na pia mwisho wa siku unajua unapoweza kukutana na watu kutoka maeneo tofauti tofauti, unapata na wewe pia unazidi kupanua ule ubunifu wako, unaweza mashairi yako na kuweza ku reach out kwa new fan base.
Kabisa.
Yes, na bado tukiongelea hii album, wewe ngoma gani hapa ama ngoma zipi hapa unazozipenda, ndio ngoma zako pendwa unasema haya mwanangu hapa Hapa mwenyewe hapa nilikaa nikaandika na ngoma ikatoka fresh, hii ndio ngoma yangu pendwa.
Of course kama solo album, kitu ya kwanza producer alifurahia ni kuniona nikifanya solo songs.
Ndio. Yes. Sawa.
Unajua wasanii wengi hawawezi fanya solo song, anaweza kuwa ni mnoma kupiga verse ama kupiga chorus, lakini akiambiwa haya fanya project, analemewa kidogo.
Ndio. Nzima ambayo ina concept ambayo concept mwanzo mwisho, yani na ina align kutoka ngoma ya kwanza mpaka mwisho.
So producer Huwa si rahisi.
Ndio.
So producer alini challenge, alikuwa ananiambia hey, hebu tuone, fanya kitu. Hata hizi collabo nilifanya mwisho after nishafanya hizi solo. So hizo zote nimefanya mwisho after nishafanya hizi nimefanya peke yangu. So za kwanza nilifanya ni mziki ni kujiexpress na In Jah We Trust. So hizo ni bars tu na rap na rap, na kitu inanifurahisha ni producer aliweka beats, na unajua ni beat sijazizoea, haina sample nini, nilikuwa nasumbuka nawambia, ah, hizi beat hapana.
Ndio. Kumbe sasa kakutoa kwenye vitu ambavyo ushazoea, anakutoa anakuja kuambia thubutu sasa hapa, fanya kuwa tofauti, kuwa sasa hapa.
Hebu nikuone, alini challenge sasa.
Mwanangu, kuwa uyaone hapa.
Sasa hivyo.
Ehe.
So nikapiga na ikatoka. So hizo ni my favorite, kama In Jah We Trust inanibamba sana, na pia hizo mziki ni kujiexpress, hip hop, kufanya solo project after a very long time, kuko kwa Maovete, kuko kwa Sauti Zetu, alafu sasa unakuja unafanya solo again almost after 5 years, zinanibamba sana.
Ndio. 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 Aha.
But kwa hizi mi ile ngoma inanibamba zaidi kwa zote ni Usi Give Up, tumefanya na Peter Wafuru.
Ndio. Yes, mkiwa na Peter. Ndio. Ndio.
So because of the message inaambia watu wasi give up, inaongelea the struggle.
Ndio. Yes.
Unajua Kenya saizi watu wamekuwa tumekuwa tuna go through a lot the struggle, na tumekuwa almost by default activists, na tumekuwa kila saa kuna complain, complain, complain.
Ndio. Yes. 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 Yani kila mtu amejikuta tu amejipata yeye ni mwanaharakati, kwa sababu sasa inapata yani kila mtu lazima aongea masuala ambayo yanaendelea ambayo hatuyapendi.
Mambo ni magumu nini.
Ndio.
So hiyo message ya usi give up, na sana sana nikiongelesha wasanii, ni kitu, ni message hata ni kama kujiongelesha pia, kujiambia mwenyewe tusi give up.
Ndio.
So ni nyimbo inanifurahisha sana the message, na kuisikiza often, like usi give up, usi give up, hata kama mambo iko hivi, maybe hapo mbele mambo hiyo ndo actually ukisikia mziki yangu yote inakuanga hope.
Ndio, ndio.
Hata kwa Kiswahealing 2 my favorite ni ile mambo yetu itakuwa fine, ile Nairobi tumefanya na wenyeji Biz.
Yes, yes. Ndio, ndio, ndio.
So hivyo that's the mupenda.
Kupatia watu yani mtazamo chanya, kuhakikisha tu yani wasife moyo, kuwatia moyo wazidi kupambana tu, na kuna siku mambo yatakuwa vizuri.
Exactly. Kama kwa hii album, kuna mahali nasema tupatane koja, yani tukigonga ukuta itakuwa psycho au logical, choose moja.
Ndio. Ndio.
Like usi give up, wewe jaribu tu kila siku, jaribu jaribu jaribu.
Ndio.
So that's the overall message of the album, so that's my favorite song.
Okay. Mimi album niliipatia sikio mara kadhaa. Naweza kusema ngoma zangu favorite ni Jah We Trust. Sawa, alafu kuna hii ngoma Haijadedi, Hip Hop Haijadedi, Hip Hop Haijadedi.
Hip hop haijadedi.
Mwanangu, shout out kwa anaitwa EMN Beats.
EMN Beats.
Bro, ukiangalia beats za nanio huyu jamaa ziko unique sana. Nikiangalia kwa hii Haijadedi, nikiangalia kwa hii hapa Jah We Trust, sawa. Ukiangalia hii Usi Give Up pia, sawa, unakuta yani midundo yake mama pia unapata pale kidogo mkalainisha, ilikuwa ni hip hop bumba fulani, lakini Neymar akaja kalainisha pale kulingana na ujumbe. Kwa hivyo naweza kusema hii project ilikuwa ni project mzuka. Kwa hivyo mimi nakwambia shout out sana kwa kutupatia a good project kwa 2024.
Yeah, big up, big up.
So tuko 2025, umetoa video mwaka jana, nini tutarajie sasa kutoka kwa Brima 2025?
So 2025 nataka kuianza again nikiendelea tu hiyo hiyo harakati ya hip hop.
Ndio. Ndio.
So kuna video na Wakon kwa hii album ya Shamba la Mawe, kuna video ya Sauti Zetu EP, kuna video ya Kiswahealing nataka nizitoe,
Ndio. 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 Sawa.
na sana nataka kupiga mashow.
So saizi natafuta watu wataniita show. Nimepiga juzi December, tumefanya show kidogo kule Eugenia Park.
Ndio.
Imenipa at least hiyo motisha fulani.
Sawa.
Nataka kuendelea. Maybe February tulikuwa tunapanga tupige show kama Maovete.
Sawa.
Gitonga anafaa aje tufanye, lakini bado tunapanga.
Ndio. Yes. Kwa hivyo kuna mikakati fulani ya
So alafu bado kama vile nilikwambia kuna album ingine nimefanya na producers kadhaa.
ndio.
Pale kuna Kunta Official Beats, kuna K-Dog, wote wawili kutoka Truth Label.
Yes, kutoka Truth Label pale. Kutoka Truth pale, ndio.
Kuna nafikiri kutakuwa na Killer Loop bado kutoka Truth Label.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na MK Tena kutoka Shamba kule.
Yes, kutoka ninio Mombasa kule B Records kule.
Sasa ni shamba ya
Ni shamba la mchanga lile utasema ni
aliambia hiyo ndo jina ya kule, kunaitwa Shamba kule sasa.
Ehe.
So kuna nani mwingine producer pale? I think hao ndo producers, na iko na artist wengi hapo. Ndo sasa tuko na Stan Rhymes
Yes, kutoka Tanzania.
kutoka Tanzania na many artists. Actually yote ni makolabo, so hiyo mtatarajia this year.
Ah, safi safi safi.
Then mavideo kama kawa. Then mimi kushoot video nimesema kidogo nipige break kwa vile nataka kufocus on kuperform na shows.
Yes. Yes, sahi.
Unajua you can't do everything pia.
Yes, wakati mwingine unasema wacha nipunguze hiki, niweke nguvu hapa, hii hapa nikishafikisha malengo fulani sasa niseme nirudi sasa kwenye hiyo.
Kidogo.
Na hiyo ndio muhimu kwa sababu unapokuwa una vipaji vingi, ukifanya vingi kwa wakati mmoja, wakati mwingine utapata utachoka, uta lose interest, utakuwa na yes.
Sana mi nisha burn out. Kuna tukifanya Kiswahealing 2, kuna time nilikuwa na collapse studio kwa vile umepitisha, yani mara ndo hii unakimbia unafanya Donokas video uko Mombasa, haujalala, umepanda gari umerudi, unaenda studio.
I say. Yes, nakumbuka. Sijui unakumbuka time ulienda paka like ni Laikipia kwa nanio kwa Romi Swahili, ni Laikipia Nakuru.
Kule Nakuru. Unaenda huko. So hiyo umekimbia Nakuru, Mombasa, umekuja
Na upati muda wa kupumzika mwili.
alafu hizi video kuedit na kuanga ni usiku, burning the midnight oil, uko pale una edit.
Yes.
So unapata inakuchosha sana, hata time ya kurehearse ati upige, mi hata line zangu kuzikumbuka ni ngumu kwa vile uta rehearse saa ngapi kwa video, kila saa uko wapi nini unaandika new content.
Aha. Yes.
So nimesema kidogo nitulize pande ya video, so ni try kuona vile tutapushi pande ya live performance.
Akili, okay. Ndio.
So watu wale wako huko nje wanataka tupige show nini, wa reach out, tuko tayari.
Yeah, na ndo tunamalizia malizia kipindi sasa, na hapo hapo kwa lines kwa hii albamu yako, sawa.
Yes. Yes.
Mimi naona ingekuwa ni vizuri ninio mashabiki wetu wakuone hapa hapa hizo lines, maana umeshasema unapunguza video, unataka kwenda kwa maaudio sana kwa kazi.
Yeah. Yeah.
Pengine ingekuwa vizuri kutupatia hata beti moja ya kutoka kwenye moja ya hizi ngoma zako ambazo ziko hapa.
Sasa ile imetoka ni Mama. Hiyo ni dedicated kwa our mothers, our queens, wale wanatunacha tukue vile tuko.
Ndio.
Na inaenda imagine mi waza watoto wa mama wale wakuwa raised by a single mother, huenda ikawa hawajui hata baba, labda papa alisepa baada sapa, alitoka raba na sababu kama hujui huwezi jua, so roho ukichafua yani huwezi fua, na sio kama nguo ikichoka utanunua, ni kama mchanga ikiingia kwa kitumbua, si unajua. Sana sana nimegundua life ni drama kama festival, so haitaki kuweka lawama, kufollow the heart to heart relation ikikwama, na somehow attachment ni bad karma, so hata kama una feel haikulast your love, give thanks kila siku for all that you have, through pressures of life, treasure mama's love, count your blessings, treasure mama's love.
Oi, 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 hapo safi, hapo safi. At least nimeona hiyo ndio wanasema you are practicing what you are preaching.
Yeah. Yes.
Si ndio? Ama you are preaching what you are practicing. Kwa sababu hapa sasa, yes, kwa hivyo sio mbaya.
Lazima practice kidogo.
Na sasa tukimalizia ili gumzo bro, pengine kwa mashabiki zetu wapi wanaweza kukupata ili wafate waweze kufata kwenye mitandao ya kijamii, wapi wanaweza kupata hizi kazi zako ninio kwenye hizi streaming platforms, pengine ungeongea nao ili waweze kujua sasa kazi zako zinapatikana wapi na wewe mwenyewe unapatikana wapi.
Yeah. So kwa sasa zile kazi zote zimetoka, ziko kwa streaming platforms na kwa YouTube.
Ndio. Ndio.
Hiyo again, kama mtu uko kwa hii industry ya creativity unaelewa ni tunapatia watu free content.
Ndio. Yes.
So iko kwa all streaming platforms for now.
Ndio.
But bado nafikiria huko mbele kuna vile labda tutaziondoa. Kwa hivyo kama watu wanataka wa download sahi, huko mbele tunaweza amua tuseme sasa hii ni kitu iko na value na tunataka pia tukue supported, because kulipa studio nini kila kitu ni gharama.
Wafanye muda. Ndio, kuna ni gharama, ni gharama.
So inaweza fika muda tukae chini tuseme sasa watu wamesha enjoy, kama ni mafans tushapata mafans, so wale real fans watu support pia.
Ndio. Yeah, at least wanakuja wanachangia hata kidogo kidogo kile.
Mtu hata kama ni kubuy album nini, but for now ziko on all streaming platforms.
Yeah.
Ukisearch Maovete ama usearch jina ya project, ama ni Shamba la Mawe, ama usearch Kiswahealing ama Sauti Zetu ama Happy Hour Buffet, utazipata hata YouTube.
Ndio. Yeah, sawa.
Na my handles ni Brima Ovete, Brima Ovete, Brima Ovete kwa mtandao za kijamii utanipata.
Ndio. Oh.
Namba za simu si ngumu kupata kama unataka tufanye mradi ingine.
Yes, sasa. Yes. Kwa safi sana.
Yes.
Basi mimi nakushukuru sana Brima. Hapo najua hapa ndo tunagonga, naweza kusema ni saa 1 tangu tuanze kuongea, na tumetoka way back toka ulipoanza muziki wako na kundi la Maovete, kundi la Sauti Zetu, mpaka kwenye miradi yako binafsi.
Yeah. Yes. Yes.
Na sisi tunakushukuru sana kwa kuja mbele ya kamera, maana tushakuzoea wewe ndio uko nyuma ya kamera. At least tunashukuru bro kwa kutubariki na hii fursa, kwa sababu ni karibu zaidi ya mwaka au miaka miwili tangu tuwe na podcast ya video, hata podcast kama podcast.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru wewe pia kwa kukubali wito na kuja hapa na kuwa mgeni wetu, ili watu waweze kukujua wewe, kujua sanaa unayofanya na kujua kuhusu mradi wako mpya.
Yeah. Yeah. Yeah, mi pia nashukuru.
Ndio.
Na kabla tufunge niko na swali, si kawaida watu wengi wamuulizagi, leo hata mimi nimuulize.
Ndio. Yes. Hebu acha niulize.
Pia nimevaa chata, anaweza uliza, niko na license ya kuuliza.
Chata chata. Ndio.
Sasa wewe kama Micshariki Africa, of course ulianza kama blogger, una represent hip hop sana na tuna appreciate hiyo attention ama hiyo level of detail, kuchambua kazi nini, kuiandika ni big deal for hip hop.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah, shukran sana. Ndio. Yes.
Hata siongelei mradi zangu but za watu wote kwa ujumla.
Kwa yes.
So ukatoka kwa blog kwa sababu ya kupenda mziki, ukaamua ufanye ukuwe mtayarishaji ama tutaita mtayarishaji, executive producer.
Executive producer, mtayarishaji mtendaji, ndio.
So mi nauliza kwa sababu pia mi nimekuwa executive producer kwa miradi kadhaa.
Ndio. Ndio.
So nataka kujua kama experience yako imekuwa vipi kama executive producer.
Aha. Yes. Mi naweza kusema executive producer experience yangu imekuwa nzuri, kwa sababu nikiangalia executive production mimi nimeanza kutoka Donoka Cypher. Nikiangalia Donoka Cypher pale, mimi nimehusika pale, lakini ukiangalia kwa watu ambao hawajui, kwa Donoka Cypher nimehusika pale kwa kuchagua beat, midundo miwili.
Yeah.
Mdundo wa ule Kunto Official Beats, sawa, kwenye ile yes, Kombora ile beat ambapo pale utapata msito, ile beat mimi ndio nilichagua.
Kombora.
Kwa hivyo unapata wakati mwingine executive producer unaweza kupata idea la mdundo fulani tukaleta nini hiyo. Kwa hivyo pale mimi ile kazi ikitokea imefanikisha, mimi napata furaha. Na pia ile Donoka Cypher namba 5 ya Magwiji, ile beat mimi pia ndo nilisecond, nilisikia kutoka kwa Sela Ninja na nikaileta pale, nikapata wazo hii tuje tuitengenezee nini Donoka Cypher ya Magwiji, na kupitia hiyo executive production ya hiyo ngoma ndio ikaniwezesha mimi na Sela Ninja sasa tukaja tukafanya kazi ya album ya Micshariki ya 3 ambayo inaitwa Uchavushaji Elimu ya Fedha, ambapo watu wanaweza kwenda wakaicheki.
Chavushaji.
Sawa. Kwa hiyo unapata mimi nahusika tu, napenda tu hiyo kuwa nyuma ya pazia inapokuja kwenye mawazo, Sawa, kusaidia kufanikisha miradi fulani, kuleta watu fulani pamoja ili waweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu ukiangalia mradi ni mkubwa, wasanii kutoka Kenya, Tanzania, sawa, Amerika na UK wamekuja wakafanya pale. Kwa hivyo mwisho wa siku imenipa experience nzuri chanya, na ninapoona kuwa kazi inatoka na watu wanaipenda na mapokeo yamekuwa mazuri kwangu, pale huwa inakuwa mimi nimeridhika kuwa nilichokifanya kimeenda kulingana nilivyotarajia. Kwa hivyo nashukuru sana kwa swali lako. Pengine mtu anaweza kuona wakati mwingine hizi issue tunapofanya wakati mwingine ni passion. Ni kipaji Mwenyezi Mungu amekuwekea, ni talanta unafanya. So wakati mwingine mtu anaweza kuuliza, na hela huwa ukiwekewa vipaji, hela kwanza huwa sio kitu ambacho kinakuja na inakuja akilini.
Wewe ulimpa Mungu ngapi ndo akupe kipaji?
Wewe ulimpa ngapi ndo akakupatia hicho? Yes. Kwa hivyo unapata wakati mwingine ni hata mimi wakati tukianza Micshariki hapa, mimi nilianza kwa nia ya kusupport wasanii wawe na platform yao, sawa, ili pale mtu akitaka kujua masuala hivyo pa anakuja. Sasa unapata kwa kuanza hivyo bure, tumekuja tukakutana na wewe, umenishutia video ngapi bure Brima? Umenishutia video nyingi bure bila hata kupatia shilingi. Unaona, kwa hivyo unapata, kwa hiyo nipe nikupe, unapata sasa inafanya tumekuwa na imekuwa ni jamii ambayo mwisho wa siku watu wanajua ukifika Micshariki pale ni kama TBC ya Tanzania, wanakuambia ni ukweli na uhakika.
Kabisa.
Yes. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu Brima.
Shukran, shukran.
Yes, Kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, nashukuru kwa muda wenu, mmekuwa na sisi, tumeweza kuwa na interview yetu ya kwanza 2025. Msisahau kutucheki kwenye tovuti yetu www.micshariki.africa na kwenye mitandao ya kijamii yote na tovuti ambayo ni Micshariki Africa, Twitter, Facebook, tukienda pia Instagram utatupata pale. Kwa hivyo hadi pale tutakapokutana tena, mimi niwatakie mwaka wa fanaka 2025. Shukran.
Amani.
Oi.
www.micshariki.africa. Tukutane hapo.